Tangulia itakuwa Alhamis au Ijumaa itakavyokuwa. Hakuna haja ya ubishi, msipigizane kelele, msichukiane. Tuache chuki za ukewenza kwenye dini, tuache chuki za ukewenza kwenye dini. Katika watu ambao wana chuki za ukewenza, madereva barabarani, yani ni wakewenza madereva barabarani, kila mmoja anataka barabara iwe yake apite yeye. Ndio maana utakuta hata daladala baada ya kusimama barabarani unamkuta kapinda gari namna hii, kisa tu anasema kuna mwanga huko nyuma, mwanga. Wakati yule mwenzake wa kule anambia bana, nyuma kuna mwanga huko, naye anamuita mwenzake mwanga. Kwa hiyo wote wanga. Sasa kisa tu dereva wa daladala hataki mwingine apite, madereva mwingine anataka apite yeye tu. Hili ni kosa ndugu zangu, hili ni kosa, ni kosa. Sasa Ummu Atiya Al-Ansariya radhiyallahu anha anasema kunna nu'maru, wanawake tulikuwa tunaamrishwa an nakhruja yawma al-Eid, tutoke siku ya Eid, hata nukhrija al-bikra min khidriha, mpaka tunawaambia mabinti ambao ni mabikra wapo katika sehemu zao za faragha. Wakati ule wa Mtume mabinti wa mabikra walikuwa na sehemu yao, hawatokitoki ovyo kudanga barabarani. Hata nukhrija alhuyadha, mpaka tulikuwa tunawaambia wale wanawake waliopo katika ada zao za kike, fayakunna khalfa nnas, wanakuja wao kusali nyuma ya watu. Wale wanawake ambao wapo katika ada zao hawaswali, lakini wanakuja pale uwanjani. Fayukabbirna bitakbirihim, na wao wanaitikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na wao wanaitikia. Wayad'una biduaihim, na wao wanaitikia dua yao, amin, amin, amin. Yarjuna barakata dhalika alyawma wa tuhuratahu, wanatarajia baraka ile siku ya Idi na fadhila zake. Sasa pale Madina ile sehemu iko wapi ndugu zangu? Sehemu ambapo Mtume alikuwa akisali salatul Eid. Nenda mlango wa Babu Salam, simama pale, tembea mita kama 150 au mita 200, utakuta pale pana misikiti mitatu au minne. Kuna msikiti mmoja mkubwa unaitwa Masjidul Ghamama. Pembeni yake kuna msikiti unaitwa Masjid Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Nyuma yake kuna msikiti wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, upo katika Shari'u Salam. Nyuma mwa kibla mwa msikiti wa Ghamama kuna msikiti wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Msikiti wa Uthman unaofuata hapa mpaka kufika kama unataka kufika pale mtaa wa Livingstone. Ile sehemu Ghamama, ndugu zangu, kuanzia leo naomba mfahamu, ndipo Mtume alipokuwa akisalia sala ya Idi. Na haya yanaelezwa kwamba walikaa hivi, walikaa hivi, walisubiri hivi, walikuwa wakikaa pale. Sehemu ambayo hivi sasa serikali ya Saudia imeiboresha, Mashaallah, ikifika usiku, ikiwa ni usiku, vimewekwa mpaka vile viti vya simenti vya kukalia, na watu wanavyojua kuwekeza, watu kutengeneza pesa, zile sehemu zimewekwa sehemu za juice, chai, chipsi, sijui mandi, sijui vitu gani vitu gani. Kwa hiyo usiku mahujaji pale utawakuta wapo katika zile sehemu wananunua vyakula, na jirani pale pale kuna maduka. Lakini ile sehemu ambayo Mtume aliswalishia pana msikiti, wakati ule kulikuwa hakuna msikiti, na pale kwenye Masjid ya Abu Bakar kulikuwa hakuna msikiti. Maana ule msikiti wa Abu Bakar umejengwa vile ulivyo mwaka 1254 Hijiria, mwaka 1254 Hijiria upo ule msikiti. Na pale ulipo msikiti wa Abu Bakar Siddiq, kwa taarifa yenu chukueni, ndipo pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Najashi mfalme wa Ethiopia alipewa taarifa na Jibril kwamba ndugu yako Najashi yule aliyekufanyia ihsan, Kuwahifadhi Waislamu waliokuwa wamedhalilishwa wakakimbia pale Ethiopia, amefariki leo, mswalie salatul ghaib. Mtume pale akamswalia salatul ghaib, akawaambia masahaba, al-yawm mata akhukum, wa fi riwaya sahibukum, leo amekufa ndugu yenu, jamaa yenu, mwenzenu, faqumu, simameni mumswalie. Kwa hiyo pale kwenye msikiti cha Masjid Abi Bakar Siddiq ndipo Mtume aliposalia salatul janaza, na ndipo kuna wakati Mtume ndani ya aliwahi kusalia pale nini? Salatu Eid. Na pale pale ndipo palipokuwa Mtume akisalia kuomba mvua. Ule msikiti umeitwa Ghamama, msikiti wingu ama kiwingu. Kwa nini? Ule msikiti ukiweka nyuma ya mgongo wako, tazama mbele sasa kuna magorofa mengi, nyuma kuna mlima unaitwa Jabalu Sal'a. Jabalu Sal'a, mlima Upara, mlima Kipara. Ule mlima umeitwa Kipara kwa sababu hauoti majani hata mvua ikinyesha. Vikiota vinaota majani vidogo sana, tena sana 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 sana, ndio vinaota pale. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pale anasali sala ya kuomba mvua, alimuomba sana Mwenyezi Mungu, amenyanyua mikono juu, amemlilia sana Mwenyezi Mungu, na masahaba wanaitikia amin amin. Lilikuja wingu, ndugu zangu, kutoka upande wa ule mlima, likaja wingu lile, faghammamat nabiyya sallallahu alaihi wasallam, likamfunika Mtume na mvua ikanyesha. Kwa hiyo pameitwa Masjidul Ghamama. Masjidul Ghamama. Misikiti ambayo inaonekana sana pale ni ile pale msikiti wa Abubakar na Ali, lakini msikiti wa Umar nadra watu wengi kufahamu kwa sababu upo kwa ndani mpaka uwe na mwenyeji. Huo msikiti wa Uthmani ndio kabisa, msikiti wa Uthmani ndio kabisa kabisa haueleweki mpaka ukamatwe mkono uambiwe hapo. Na pale katika ule msikiti pale ndipo aliposwalishia yeye swala ya Idi alipokuwa Amirul Mu'minin, na ndipo alipopigwa kisu, alipouawa pale na wale ambao walikuwa ni madhalim walikuja kumua kutoka Furs. Sasa kwa ina maana siku ya Idi wanawake wanaruhusiwa, kwa mfano kama vile ni pahala ambapo wanaswali pako wazi, kwa mfano kama kule Mbagala Zakhem na maeneo mengine. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano mufti anasema tutaswali Idi katika uwanja fulani, kwa hiyo hata wale akina mama ambao hawapo katika tahara wavae vizuri, waende na wale wanawake wenzao ambao wapo katika tahara. Wao hawatosali, lakini watabakia pale, watakuwa wanaitikia takbira kama kawaida na watakuwa wanaitikia dua kama kawaida, lakini kusali hawatosali. Wa fi riwaya nyingine, qalat imraa, mwanamke mmoja anasema ya Rasulullah, mwanamke mmoja alimwambia Mtume, ihdana laysa laha jilbabun, mmoja katika wenzetu sisi katika wanawake hana jilbabu, kwa lugha ya sasa hana abaya kama inavyoenea kwenye mitandao. Qala, Mtume akasema litulbisha sahibatuha min jilbabiha, mwanamke mwenzake amwazime mwenzake. Kwa hiyo ina maana kwamba kama mwanamke hana nguo ya stara ya kutoka nayo, mwenzake anazo mbili tatu, basi amwazime atoke nayo aende akafanye ibada. Ndugu zangu, tunakwenda katika takbira za siku ya Eid, au tunakwenda katika mambo ambayo yanatakiwa kufanywa siku ya Eid. Sawa? Kwanza takbira, ule usiku tu kwamba mwezi umeonekana ama mufti ametangaza kwamba kesho ni siku ya Eid, basi baada ya salatu al-isha tu itakuwa ni takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la Walillahi alhamdu. Kwa hiyo itakuwa, kwa hiyo unaweza ukaleta Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiwakuta msikitini watu wanaimba kwa namna ya kughani, wanaosoma uradiu kwa namna ya kughani, wapo sahihi. Lakini ukakuta katika msikiti wao hawaleti takbira, wanaleta takbira bila kughani, wapo sahihi. Isiwe ugomvi Waislamu, tafadhalini jamani, adui asipate pahala pa kuingilia. Kwa hiyo itakuwa ni Eid namna hiyo, takbira. Haya, ni mambo gani ambayo ni sunna kuyafanya siku ya Eid? Tuiangalie ndugu zangu. La kwanza, an yaghtasila, ni sunna Muislam siku ya Eid aoge. Jambo la pili, wayatatayyaba, avaa, yani ajipakae manukatu, kujipakaa manukatu. Kuna watu wengine kisaikolojia tuna maradhi, mtu akijipakaa manukato anapandisha, mwingine sijui inakuwa kuwaje, na akipita na harufu nzuri tunamkuta mtu tayari kishaanza kubabaika. Lakini mtume mwenyewe, masahaba walikuwa wanajipakaa manukato na mtume walikuwa hawapandishi. Sisi vipi tunapandisha huku siku hizi? Na sunna ya mitume wote kuanzia Mtume Adam alayhi salam mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake ilikuwa ni kujipakaa manukato, kunukia vizuri. Wao wa Kigoma anasema ukumota, lazima unukie vizuri. Huyu mhungu anamuota neza, huyu bana ananukia vizuri. Kunukia vizuri ni sunna, sio uganga. Kunukia vizuri ni sunna ya Mtume, sio uganga. Tuache kutoa harufu ya miogo. Mwingine tunatoa harufu mbaya mwilini. Tumeelewana vizuri? Jumlisha kwamba wanaume wengi ni wavivu wa kuoga. 100% wanaume, 100% sisi wanaume, 70% wavivu wa kuoga, wanaume wachache waogaji. Lakini wanaoongoza kwa usmati wa kuoga kila siku ni wanawake. Mpaka kesi nyingine za ndoa, mwanamume anagombana na mkewe kisa mkewe amemwambia sitoi haki ya ndoa, leo una wiki nzima hujaoga, unanuka. Shekhe anaingilia kati kusuluhisha. Sasa mpaka unanuka rafiki yangu. Wanaume wenzangu, mtaoga? Wanaume, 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 mtaoga? Mtaoga? Tumeelewana jamani? Haya, sunna ya tatu katika sunna ya tatu, wayalbasa aljadida min thiyabi, ni sunna kuvaa nguo nyeupe, nguo mpya, nguo mpya. Una kanzu yako mashallah umeinunua, una suruali yako na shati yako mashallah umenunua, lakini iwe inaendana na Uislamu. Mnakuja msikitini wanamume viuno vipo wazi, mnaonesha boksa, halafu boksa zenyewe nyingine za vitambaa vya madera. Wanaume mnavaa madera, boksa za madera. Kwa nini? Si mmeona mnapokwenda huko msikitini? Mimi sina swali nyuma huko wakati mwingine. Wewe unadhani siku zote utaswali mbele? Ukiswali safu ya nyuma, yani mnamuona mtu anakwenda amevaa kijishati kifupi na suruali zenyewe za siku hizi hata akipandisha haipandi. Wanaume mnaswali viuno wazi, mnatutia shaka, mnatuvurugia swala. Maana itabakia tu mtu naangalia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Unaangalia kiuno cha mwanaume mwenzio. Mnavaa madera, boxer, King Lion mnavaa, na nyingine ni chafu, zina karibuni miezi miwili hazijafuliwa. Subhanallah. Tumeelewana jamani? Haya, Sunna nyingine katika sunna, katika kuvaa hizi nguo, ndugu zangu, acheni kuvaa nguo zina maandishi. Ndani ya Ramadhani hii kumi la katikati, nimesali msikiti wa Manyema kuliani kwa Imam safu ya tatu swala ya tarawih, mwanaume mmoja amevaa t-shirt yenye picha Copacabana, wale wanawake ambao wapo uchi wale wamepeana migongo, si mnazijua zile? Amevaa Copacabana na chini kuna chupa za pombe. Si Waislamu mnajitambua, lakini wengine mnavaa t-shirt za nini? Za kubeti. Ukibeti unabetuliwa. Betting sports hatari ndugu zangu. Hata kama ni timu yako Simba, Yanga, Liverpool, Man U ina betting, usivae, ni haramu. Ina msalaba, usivae, ni haramu. Sisi tumeelewana? Mpaka siku moja Sheikh Jongo alikamata mtu mmoja pale msikitini. Sasa nimeangalia kwenye comment watu wanamsema vibaya Sheikh Jongo. Oh, huyu sheikh anawadhalilisha watu, kwa nini asinge nini? Asingemfuata na wewe kwa nini? Yaani mitandao, subhanallah. Sheikh alichokuwa amesema Sheikh Jongo yupo sahihi 100%, lakini watu wamemind. Nilikuwa naangalia comments. Yaani kwenye mitandao mashehe tunatukanwa. Wewe acha tu. Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana Al-Karaghi. Nyinyi mnasema Korogwe, Al-Karaghi. Sema mashehe msiogope kutukanwa, acheni wawatukane. Na mimi nasema mufti, tupo pamoja, wacha watutukane. Mitume wenyewe wametukana, utakuja kuwa mimi. Shekhe anaambiwa bwege, shekhe anaambiwa fara, shekhe anaambiwa zuzu. Wala kwenye mitandao mashehe tunatukanwa. Mimi naangalia ninacheka. Lakini niwaambieni nyinyi mlio kwenye mitandao mnao comment na kutukana. Labda nimuombe Dr. Janabi popote pale alipo atakapoiona hii, Allah ampe afya njema, amuhifadhi, maana anatoa faida kubwa sana kutahadharisha. Niwaambieni miongoni mwa sababu ya maradhi ya, mimi sio dokta, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pressure, sukari, wasiwasi, stress, kukosa raha. Tuache mashonde, tuache bifu. Unamchukia huyu bana, hajakukosea chochote, basi ukimwona unamchukia tu. Na kikawaida unapomchukia mtu ukamchukia mpaka unajisikia vibaya, moyo huwa unatoa maji. Yale maji yanafanana na maji ya betri ambayo ni hatari. Ndio maana Mtume akasema la tahasadu, msihusudiane, wala tabaghadu, msichukiane. Yaani unapokuwa umemchukia mtu tu, unamchukia kila ukimwona, kila ukimwona, yaani kibiolojia moyo unatoa maji. Sasa vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, tutafanya diet, tutafanya nini, tutafanya nini, lakini kama hatukuacha mashonde na mifundo hatuponi. Haya, sunna nyingine, an yubakira an-nasu bilhuduri ila almasjid sabah al-Eid, ni sunna watu waende msikitini mapema, ni sunna twende mapema. Sunna nyingine, yusannu fi Eid al-Fitr an yaakula shay'an qabla khurujihi ila salah, ni sunna katika Eid hiyo inayokuja, jamani, Eid inayokuja hiyo sunna, kabla hujaenda msikitini, sunna hasa kula chochote, maji, juice, chai, kahawa, tangawizi, andazi, sijui tende, sio sigara. Wapiga fegi, sio fegi, Sio ugoro, sio mirungi, sio shisha. Vijana wa Dar es Salaam, vijana wa Dar es Salaam, Kariakoo, Masaki, maeneo ya Posta, Magomeni, wanasema shisha inaleta hamu ya kula daku. Chukua hiyo. Wanapiga shisha. Shisha ni ulevi, ni ulevi kutoka nchi za Kiarabu. Shisha inachanganywa na bangi, shisha inachanganywa na madawa ya kulevya. Shisha ni haramu, ni haramu shisha, mirungi. Ndugu zangu wa Kenya wanasema mogoka ni haramu. Kuna mrungi Mombasa ulikuwa unaitwa Kangeta, Kangeta, alafu Kiza ulikuwa unauzwa barabara ya Leso pale karibu na Masjid Hidayah. Hatari. Ndio maana vijana wengi Mombasa wanakuwa machizi. Vijana wengi Mombasa wanakuwa machizi. Sababu ya nini? Mirungi. Mirungi haifai jamani. Mirungi ni haramu. Sigara ni haramu.